Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Waligani mwanamichezo, ni muda mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, ikiwa ni wakati mwingine mzuri kabisa tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na swala zima la kimichezo. E bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi ukiwa tu tayari umeshaweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, itakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa, kwa sababu sehemu pekee ambayo utakuwa unaweza kupata taarifa ni Winner Media. Na kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakuwa umeweza kufanya hivyo, basi itakuwa inakuwezesha wewe utakuwa unapokea ujumbe moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusubiri huku na kule nini, unakuwa unaupata moja kwa moja kwamba kuna taarifa mpya imeweza kujiri, nawe bila shaka unakuwa una uwezo wa kuweza kutizama taarifa hiyo. Kizuri kingine zaidi, ukiniandikia maoni yako hapo, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitakuja kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African na kile ambacho walichoweza kukionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua zote ambazo walizokuwa wakipita Young African mpaka kuweza kufikia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu, ambapo fainali yenyewe, robo fainali hiyo ambayo imepigwa haikuwa kinyonge, ilikuwa ya kweli. Watu walikuweza kushuhudia mtanange mkubwa kabisa ambao uliweza kupigwa katika uwanja wa Loftus kule mjini Pretoria katika nchi ya South Africa, ambapo kuna tukio ambalo limeweza kutokea, tukio kubwa kweli kweli ambalo sasa hivi ni vyombo vyote vya habari vikubwa vya kimichezo duniani limekuwa likiweza kulizungumzia sakata hilo ambalo limeweza kutokea kwenye klabu ya Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku kikangoni sasa hivi yupo mwamuzi wa kati hapa aliosimamia mchakato mzima, pia na waamuzi ambao walikuwepo kule kwenye chumba cha VAR ambao pia wapo kikangoni, pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns na wenyewe wapo kikangoni. Sasa shutuma ambazo klabu ya Young African iliweza kuzitoa kuelekea kwa klabu ya Mamelodi kwenda kwa FIFA, ilikuwa walituma barua mara ya kwanza, walituma barua ambayo ilikuwa ikisema ya kwamba wanapata ukakasi kwamba pengine kuna upangwaji wa matokeo katika mchezo huo, ambapo Yanga wanaamini ya kwamba mwamuzi wakati akishirikiana pengine kuna watu waliokuwa na mshawishi nyuma yake waliweza kumsaidia kuweza kukataa goli lao, na pengine labda wanahisi kwamba pengine kuna kibunda ama fedha ambayo ilikuwa imeweza kuwekwa ili mwamuzi ahakikishe anawatoa klabu ya Young African. Wakatuma barua yao wakaeleza mambo mengi. Kwa kifupi nimeweza kujaribu kuelezea kwamba yaliyomo kwenye ile barua ambayo Yanga walivyoweza kuyatuma. Lakini sasa baada ya kutuma hiyo barua, shirikisho la soka walikubali kwamba wamepokea barua kutoka klabu ya Young African, wakatangaza kwa umma kwamba wamepokea barua na kila kitu kipo wazi kabisa na wameona kila kitu na wakakubali kwamba wanaifanyia kazi. Sasa majibu ya ile barua ambayo Yanga waliweza kuituma kwenda kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, wamesema ya kwamba tayari wameweza kuifanyia uchunguzi na kuna mambo ambayo wameweza kuyabaini tayari katika ile barua ambayo waliweza kuisoma na yale ambayo waliweza kuyaona na wao wameweza kuyapitia, ambapo za ndani kabisa inaelezwa kwamba shirikisho la soka limeweza kubaini ya kwamba kulikuwa na vitendo vya viashiria vya kwamba kuna watu waliweza kuchochea Mamelodi kwenye kupata ushindi, kwamba hata Hata goli ambalo aliweza kulipata Mamelodi Sundowns, goli ambalo aliweza kulipata Young African kumrazi, ni goli halali. CAF ameweza kusema kwamba lile goli ni halali, mpira uliweza kuingia golini, na ukitizama hata picha za marejeo ambazo wamezitoa wenyewe CAF sasa hivi wanasema ya kwamba mpira umo ndani ya goli. Aha. Aya, kitu kingine wakaja kusema ya kwamba mwamuzi wa kati baada ya kuweza kumuoji kwa kina zaidi, ambapo ikaonekana ya kwamba pengine kuna watu nyuma ambao walikuwa wakiweza kumshawishi kuweza kufanya hivyo, huku mwamuzi yeye akiweza kutupia lawama kwa watu wa VAR ambao walikuwa wakiweza kusimamia VAR kwenye mchezo huo, ambapo inavyosemekana ya kwamba watu wa VAR na wao wameamua kumvua mwamuzi wakisema ya kwamba walimwambia aende akajiridhishe kwenye VAR ya pale uwanjani ili waweze kuona kwamba ni nini ambacho kimetokea, lakini mwamuzi hakutaka kwenda kufanya hivyo. Mwisho wa siku akaamua kufanya iko ambacho alichokifanya. Sasa kwa unavyoelezwa kwamba bado wanamalizia kuweza kufanya uchunguzi wa mwisho ili kuweza kubaini je, Mamelodi Sundowns na wenyewe wanahusika katika sakata hili ama ni waamuzi wenyewe tu na matakwa yao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachozungumzwa sasa hivi pale Afrika ya Kusini, na unavyoelezwa ya kwamba kama endapo Mamelodi Sundowns akionekana aliweza kushawishi matokeo kwa mwamuzi kwa namna yoyote ile, iwe kumpa fedha, iwe kwa kumwahidi, iwe kwa namna yoyote ile, labda kumtishia ama ni nini, basi Mamelodi Sundowns watakumbana na kifungo cha kuweza kutoshiriki katika ligi ya mabingwa pengine kwa zaidi ya misimu mitatu mpaka mitano, ambapo pia watatozwa na faini kubwa ambayo itaweza kulipwa na Mamelodi wenyewe. Kingine zaidi ya kwamba wanasema kwamba pengine labda Yanga kwa sababu nusu fainali bado haijaanza kuchezwa mpaka ije itoke hukumu, pengine Yanga anaweza akapewa favor ama nafasi ya upendeleo kwa kwenda kushiriki katika hiyo hatua ambayo Mamelodi ambao watakapokuwa wametolewa, endapo kama nusu fainali ikiwa bado haijachezwa na majibu yakawa yameshatoka kamili kuhusiana na uchunguzi wa mwisho ambao unafanyika juu ya tukio hili. Kwa hiyo ni story kubwa kabisa, sio Tanzania tu hapa nyumbani, bali hata Afrika ya Kusini. Story kubwa ni hiyo, na vichwa vya habari Afrika ya Kusini vimekuwa vikiweza kuzungumzia sakata hilo, huku Mamelodi Sundowns wao wakigoma kujibu chochote kuhusiana na sakata hili. Kwa hiyo imekuwa ni issue kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nikaona nikusogezee story hii usiweze kupitwa wewe mdau, ukiweza kujua kwamba ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia sasa majibu ya mwisho na hukumu itakuwaje kwa Mamelodi na mwamuzi na pamoja na VAR. Weka maoni yako kwenye upande.